Haleluya, watu wa Mungu, na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nipo hapa kutaka kuzungumza mambo kadha wa kadha yatakayojaribu kulirudisha taifa letu nyuma, litakalojaribu kuturudisha kwenye utumwa kuliko hata ule utumwa wa wakoloni. Kanisa la Kikosi Kazi cha Injili lililoanzishwa na baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile tangu zamani, ni mtu ambaye tunamjua, ni mtu wa haki, ni mtu ambaye ametusaidia watu wengi, ni mchungaji wa kweli asiyekuwa na hila yoyote, na dhamira yake ni njema siku zote. Lakini na masikitiko makubwa juu ya haya mambo ambayo yanaendelea juu ya maisha yake. Amesumbuliwa vya kutosha na watu wanaojiita wana mamlaka, watu wanaojiita kwamba wamevishika vyombo vya dola na ya kwamba waweza kutenda lolote wanalolitaka. Baba yangu Mbarikiwa Mwakipesile amenisaidia katika vitu vingi sana. Ni moja ya mtu ambaye nilikuwa naabudu, lakini nilikuwa na zini, nafanya tabia zote chafu, wala wakuu wangu wa dini hawakuweza kunisaidia. Lakini baada ya kumsikiliza mtu mmoja anayeitwa Mbarikiwa Mwakipesile, aliweza kunisaidia na hata nikaacha kabisa dhambi, nikaacha kabisa habari za wanawake kununua madangulo. Nilikuwa mzee wa kanisa, lakini bado tulipata watoto kabla hata tujaingia kwenye ndoa. Maana yake ni kwamba mifumo ya makanisa yetu ilikuwa chanzo kikubwa cha sisi kutenda dhambi, kwa sababu kwa kiwango kikubwa hata viongozi waliotuongoza nao walikuwa na mambo yale yale. Nilipoteza tumaini, nikahisi hakuna wokovu. Maisha yangu yakawa ni ya shida na ya tabu na tabika ndani ya moyo wangu, mpaka nilipokutana na mtu wa Mungu Mbarikiwa Mwakipesile alipohubiri injili iliyouponya moyo wangu na kunitoa kwenye maovu na machukizo yote. Lakini cha ajabu na ninachosikitika na kinanipa maswali mengi kwamba hivi Tanzania hii imekuwa na wenda wazimu wote? Yaani viongozi wote wa serikali wamekuwa wenda wazimu. Hivi hakuna hata mtu mwenye akili ya kuweza kuzungumza iliyo kweli? Wote wamenyamaza. Masihi wa Bwana anakwenda kufungwa kwenye mahakama ya Mbeya, anaenda kufungwa huyu aliyetusababisha tuache uzinzi. Malipo ya wema wake ndo mnataka mlipe haya, mnataka mlipe haya mabaya. Lakini mjue tu kwamba kama ni kuchelewa, mmekwisha kuchelewa. Tutapiga kelele, tuko tayari kwa lolote. Mkitaka mtu uwe, tuko wafuasi wengi wengi, yaani tuko wafuasi wengi, na ni watu tunaompenda sana huyo baba, kwa sababu ametusaidia maisha yetu ya kututapeli. Niliwahi kutapeliwa milioni 8, milioni 8 na mtu anayeitwa mtumishi wa Mungu na hakunisaidia chochote. Lakini huyu mtu ambaye sijawahi kutoa hata shilingi 100 ni mtu wa watu, ana maisha yake ya kawaida, ni mtu wa watu ambaye ana maisha yake ya kawaida tu, wala hana ulafi wa fedha kama hawa wachungaji na maaskofu na manabii. Yaani mmemwachia Suguye, Suguye ambaye anafanya mambo ya ajabu ajabu, anaagiza nywele, anaagiza nywele, kucha, anafanya uganga wa kanisani kwa jina la Biblia. Huyo mmemwachia, halafu eti mtu wa haki, mtu wa Mungu, na kesi yenyewe ni ya kipumbavu kipumbavu. Amefanya kosa gani?
Kwani mtu anazuia kuabudu? Sheria inamruhusu mtu kuabudu kama jinsi apendavyo. Ndio maana leo kuna Wahindi wanaabudu ng'ombe. Huyu mtu anataka naye aabudu kwa mujibu wa Biblia. Hii Biblia hii mnayo hapa kwayo, hii Biblia hii, yeye anataka abudu kwa picha hii Biblia, na sisi tunataka tuabudu kwa hii picha ya Biblia. Vyote vilivyoandikwa hivi, vilivyoandikwa kwenye hiki kitabu, vyote hivyo tunataka tuishi kwa hivyo. Ukiuliza amefanya kosa gani, amevunja sheria gani ya nchi? Maana hakuna baya lolote alilolifanya. Mnataka mfunge. Mimi niseme tu kwamba mtafunga wengi, kama ni kuua mtaua wengi. Na mimi nafikiri tu kwamba yani mnapomaliza na Mbarikiwa, mimi nipo Kahama, nipo Kahama maeneo ya Nyakato, na hapo ndipo lilipo kanisa la Kikosi Kazi cha Injili. Yaani wewe tu ukijisikia tu kuja kufanya baya lolote unakaribishwa. Yaani huko tulikokuwa nyuma, Biblia inasema tulikuwa tumekufa kwa sababu ya makosa yetu. Tulikuwa tumekufa zamani. Ninyi tu mnataka kutuzirisha, kutuua kimwili. Na moja ya kitu ambacho hatuwezi tukaacha, labda tuambie tu, yaani moja ya kitu ambacho hatuwezi tukaacha na kibibilia, wote waliojaribu kuwazuia walileta mauaji. Kama mnataka nchi ya Tanzania itapakae damu, itapakae damu kwa kigezo cha hii Biblia, mfungeni Mbarikiwa. Mpaka huu muda tumenyamaza, tunajua mateso tunayopitia, kutuburuta mahakamani kila siku, kesi ya kipumbavu kipumbavu. Eti mimi, wewe ni nani? Wote duniani hapa tumejikuta, ni kosa gani tulilolifanya? Katiba yetu ya kanisa tumeandika mara nyingi, hamtaki, mnataka tusajili kinafiki kinyume na Biblia. Hatuwezi kuiabudu sanamu, hatuwezi kuiabudu sanamu. Kama Tanzania inataka ingie kwenye rekodi ya nchi iliyowahi kumwaga damu ya watakatifu, basi karibuni, karibuni Kikosi Kazi cha Injili. We are ready, tuko tayari, tuko tayari kabisa, tupo tayari kabisa. Na baraka za Mungu ziwe juu yenu ninyi nyote mliokusudia kutenda haya mabaya. Kikosi Kazi cha Injili Kahama, tuko pamoja na Baba. Tutaenda gerezani na Baba, tukiishi tutaishi na Baba, tukifa tutakufa, kwa sababu hata mdogo wetu Wokovu amekufa kwa sababu ya hivi vitu. Tuko tayari kufa, ila Suguye yeye aendelee tu na huduma yake. Manabii wa uongo hawa endeleeni kuwasapoti sana, yani watapeli watu wasapotini sana, lakini sisi tuko tayari kufa. Maana hata Yesu walisema afunguliwe Barnaba, Barnaba afunguliwe, ila Yesu auawe. Leo hii imesema Suguye kanisa lake lifunguliwe, ila Mbarikiwa auawe. Tuko tayari kuuawa. Amen.